Bwana, msione leo hii Mpemba amekuwa kijana mie. Hiyo juzi bwana ilikuwa hatari bwana. Hapo juzi hapo palikuwa na shughuli, huyo Diamond Platnumz hapo alikuwepo hapo Mlimani City. Nikasema msintanie hivi, kwani mie Mpemba mbona najiweka nyuma nyuma? Nikasema leo hii mi Mpemba nataka nivae vizuri, naenda zangu huko Mlimani City nikamuone huyo mtoto Diamond. Kwa nini anatutetea fujo sisi? Kila mtu Diamond, Diamond, Diamond. Kavaa zangu vizuri shekhe. Piga zangu kanzu nini nimependeza. Nafika mpaka pale kuta watu wamekaa kaa kule, wale wenye VIP wamekaa zao kwenye VIP. Mimi nikaja kwanza Mpemba nikakaa zangu pale. Peka zangu pa nikapiga zangu dua safi nikatulia. Maana nashangaa kuja mtu mkubwa, mtu mnene, wenyewe wanawaita wao mabodyguard. Hakuja nita akanishika bega. Kamwangalia, we vipi, mbona wanshikashika Mpemba hivi wewe? Wamshikashika Mpemba wamjua wewe? Asema, oh, bosi wangu akuita. Nikamwambia, we bosi wako nani hivi huyo katika uwanja nani anifahamu mimi, nani anijua mimi? Akasema, ah, bosi wangu akuita wewe, amka hapo twende. Nikamuuliza, huyo bosi wako nani? Usilazimishe. Bwana, nimekuja hapa sio kwamba eti nimekuja hapa, nimekuja bule bule, nina uwezo kukuloga hapa hapa. Mimi ukinisumbua popote pale mimi nakuroga. Na kupiga albadili tu mzee wa watu na kuwa jiwe. Sasa ukiwa jiwe sijui ndo utafanyaje sasa. Kamuuliza, hebu niambie vizuri wewe bosi wako. Akamwambia, oh, Diamond Platnumz anakuita. Nikasema we. Kampandisha nikamshusha Diamond Platnumz. Anijua mie. Sema wewe twende tutajua mwenyewe huko huko. Nikaamka pale kanzu langu shekhe. Katoka zangu pale watu niangalia. Watu wanitolea macho, Mpemba apelekwa wapi tena? Huyu Mpemba na mkanzu wake ndo aenda kuperform yeye pale mbele. Nikasema nyinyi angalieni tu, shapata shavu mimi. Kanda zangu mpaka kule kwa Diamond Platnumz pale. Kakaa anisubiri mie. Nikamuuliza, nikamwangalia kwanza, nikamuuliza, wewe shekhe, wanatakia nini mie Mpemba? Aniambia eti oh, mimi hapa nilipokuona tu pale Mpemba nikakuona bora uje hapa unipigie angalau dua nipatie kuperform vizuri, maana nasikia wewe hapo dua zako zinafanya kazi vizuri. Nikamwambia wewe, nani akakwambia habari kama hizo? Nani akakwambia? Akasema ah, Mpemba mimi najua nyinyi Wapemba nyinyi mnakuwa na dua zenu zile pale, mna dua moja safi sana. Nikamwambia sasa subiri nikupigie dua, tulia hapo. Akakaa pale, nikapiga vitu vyangu pale, nikapiga vitu vyangu. Hasa nilipopiga vile vitu, hii shati bwana, ni Mpemba sijawahi kuvaa shati, kwa hivyo shati sijui fulana hii hapa. Kwa hivyo yani nakuwa mtihani kwenye kufunga hivi vifungo. Tusameheane ndugu zangu. Wana hizo nguo zingine bwana wanavaaga wao wenyewe kina Diamond hao. Hapa naona safi hapa, hata Ikulu naweza kuingia. Basi bwana, apiga dua zangu pale Mpemba safi kabisa. Katoka zake kaenda zake kuperform sasa. Kaimba, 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 watu walimshangilia hiyo siku. Watu wiwi, watu woyo. Sasa kule mwishoni sasa baada ya kuisha ile show ndo naanza kutambulishwa sasa mie. Ah, namtambulisha hapa kwenu, ndugu yangu kabisa huyu Mpemba. Kwa hiyo naomba aje hapa mbele tumsalimie bwana shekhe. Nikatoka zangu kule Mpemba kama wanijua na mimi na mbwembwe zangu bwana, nipo ndani ya kanzu langu safi la nukia mapafyumu hata sijui ya nchi gani. Nikaja zangu pale mimi mpaka pale nikasimama zangu namna hii. Naambiwa eti bwana Mpemba, twaomba utupe kidogo hotuba. Nikasema yes, mambo ndo nayapenda mie Mpemba. Nikakamata ile mic. Kaikamatia ile mic, kaanza kuwatazama kwanza. Hapo wangapi hao? Mami ni timu yenye watu wengi ndio waga napendaga sifa Mpemba. Oh, wapo wengi wamejaa. Nikaanza, bwana asalamu alaikum. Nasikia wa alaikum salam, mijitu hiyo. Nikasema jamani sijasikia mie. Salamu alaikum. Watu alaikum salam Mpemba. Nikasema ya. Bwana yeye, mimi hapa leo nimepata hii fursa, sikujua kama nitaipata hii fursa ya kuongea hapa mbele za watu leo.
Namshukuru sana huyu ndugu yangu Diamond Platnumz kwa kunisimamisha hapa mbele ili nijulikane na watu hapa Dar es Salaam. Watu huyu kashangaa wanashangilia nini wakati mimi ndo kwanza nasalimia. Hata huku kuongea sijaanza, watu washangilia. Kasema hii bongo hii, hii Dar es Salaam hii ina matatizo gani? Mtu eti watu wa salamu tu mtu hey, ukisalimia tu mtu hey, ukivaa vizuri mtu hey. Hivi wana ugonjwa wa kucheka hawa eti. Wana ugonjwa wa kucheka cheka cheka cheka. Nikaongea zangu kila kitu wanachoongea wao wanashangilia. Nikasema hii bongo hii kama haijalogwa na Wapemba hii nina wasiwasi nayo. Maana kuna kilogo kingine cha Mpemba ukirogwa wewe ni mtu wa kucheka tu. Itakuwa zile dua zangu nilizopiga zimewakuta wanafanya kazi ya kucheka cheka tu. Hii, kitu kichekeshe hii, kisichekeshe hii. Nyie mtakuwa mna matatizo nyie. Nikaongea zangu nikamaliza, Diamond Platnumz akafurahia bwana. Ndo kaninunulia huu ulemba mpya huu. Msiuone hivi huu ulemba mpya huu. Mimi nilikuwa navaga hivi vitu kama hivi vizuri. Kaninunulia huu ulemba, kanitupia na ile shati yake la kavaa siku ya show. Ndio hii hapa siku ya show alivaaga. Na mimi hapa tukuonekana kama Diamond Platnumz. Mpemba mie hapa atakupendeza. Wacheze na Diamond Platnumz wewe. Usicheze na Diamond Platnumz wewe. Lakini sikiza niwaambie kitu. Huyo Diamond Platnumz naye ana makosa yake, ana matatizo. Yule atuimbiaga nyimbo za matusi yule, sasa siku yake nitakuja kumtoa show. Najua ningejua ile juzi ningemsema pale pale mbele za watu kwamba wewe wapenda kuimba nyimbo za matusi, lakini nikamstahi wakati nataka nipate angalau kashati kapya, na alhamdulillah nimepata. Wapemba bwana, tupenda starehe sie. Hapana chezee.